Kwa sababu watu lazima wafahamu, Watanzania wote na dunia, pale pana msikiti mtukufu kwa upande wa Waislamu, lakini kuna eneo vile vile Baitul Laham, wengine wanaita Bethlehem, ni kwa ndugu zetu wa Kristo. Hawa wote wananyongeshwa, wanapigwa, wanadhalilishwa. Kama mtu atapata kuangalia TV siku zile za Christmas, angalia Bethlehem au wengine wanaita Bethlehem ilivyozungukwa na Mayahudi. Kwa hivyo sisi wote tuko katika shimo moja la uonevu la watu kama hawa. Lakini kinachosikitisha, kama alivyosema wenzangu, tunasikitika na jumuiya za kimataifa. Katika mgao wa kimadaraka wa ardhi mwaka 1967, wale walikuwa na eneo lao ili kuondoa ugomvi, na Waislamu huku, Waarabu na wengine Waislamu walikuwa na eneo lao. Katika miaka hii mpaka kufikia leo hii ninavyosema, wamejenga ardhi ile ya wale wa Falastini eneo kubwa kabisa, na kila mtu ameona mpaka mazungumzo ya amani yamesimama sasa labda miaka miwili. Palikuwa na mazungumzo, alikuwa kwa Bill Clinton, kila anayekuja katika nani wakizungumza mambo ya amani, lakini wale wanaendelea kujenga ambayo tunaita mustawtanat katika ardhi ile ambayo ilikataliwa wao wasijenge kwa sababu kulikuwa na mipaka. Sasa hapa jumuiya ya kimataifa ndio ilibidi iingilie kati na kuweza kuweka vizuri na kuweza kuweka njia gani. Kuna wakati fulani palizungumzwa pakasema pawekwe jeshi la pamoja la amani la kulinda amani la Umoja wa Mataifa, lakini dola kubwa duniani zilitoa veto. Watu wananyongeshwa, yani wanavunjiwa majumba mpaka saa 8 za usiku, watoto wanauawa, na tunaona katika dini zetu zote hizi mbili wanafika watu kutoa veto ili wale waendelee na vitu kama vile. Nukta yangu ya tatu ambayo ni ya mwisho na inatusikitisha, tunatoa mwito kwa ndugu zetu wa jumuiya Munadhama Mu'tamar Al-Islami ambao ni umoja wa nchi zote za Kiislamu duniani na ndio nchi zenye ukubwa wa mali na upana wa mali na kila kitu, zimekaa nyuma muda mrefu. Sijui kwa nini kitendo kama hiki, hao watu wamekuwa kama watoto yatima ambao wana baba wana mama, lakini wamekuwa kama yatima. Munadhama Mu'tamar Al-Islami, umoja wa nchi zote za Kiislamu, wana umoja wao, wanakaa na nini, wakajadili mambo. Hakuna kadhia kubwa wala yenye matatizo wala yenye kusikitisha kama hii ya Falastini. Haki ya mwanadamu yoyote unaweza kuona. Dini yetu sisi ya Kiislamu inasimamia haki za binadamu aina yote bila ubaguzi wa rangi wala dini wala nini. Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam alikuwa akipita jeneza la Yahudi akisimama. Alivyoulizwa kwa nini unasimama, akasema yule ni binadamu. Na ilivyotokea katika mateka akatoa vita mbalimbali, akasema wapeni chakula mateka hawa kabla nyinyi kula. Hizi haki za binadamu. Na walikatazwa katika nchi zetu sisi, katika sheria zetu za Kiislamu, si ruhusa kupiga hospitali mtoto mdogo, mwanamke asotaka vita, mgonjwa, mzee, hayo yote yapo katika nani yetu. Sasa haya yote yanavunjwa, na kwa hivyo tunatoa mwito huu kwa nia nzuri tu, sehemu hizi zote mbili ziweze kurudisha moyo wa imani na moyo wa na nchi yetu sisi Tanzania ni nchi ambayo ni kisiwa cha amani, tunajua hilo wala halina shaka, na ndio nchi ya kwanza duniani kwa ukombozi. Dola za Kiafrika zilikuwa katika ukoloni karibu dola 50 au 51. Kutoka na hapa Tanzania kwetu ndio palikuwa na Msumbiji, Rhodesia za sasa hivi inaitwa Zimbabwe, Wakomoro, Afrika Kusini, wote wamekomboa nchi zao kutokana na hapa na utawala wa baba wa taifa mwenyewe alivyokuwepo. Kwa hivyo naomba tushike tena, kama alivyosema mwenzangu, hii nafasi. Tanzania ina sifa kubwa duniani kuliko nchi yote kwa usalama na amani na haki za binadamu. Naomba tushike tena nafasi yetu ile ile. Wassalamu alaikum.